Bwana, umeona moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutrend usiku.
Haya bwana, nimekiona na naweza kusema kwamba ni moja ya miendelezo ya mwanadada KAJALA kuweza kuonesha waziwazi mapenzi yake au mahaba yake kwa mzee mzima HARMONIZE bwana.
Ndio.
Kwa ya
Ameonyesha upendo wa dhati sasa kwa mtu wake, mpenzi wake, mtu ambaye walishawahi kula kiapo mpaka paradiso kwamba watakuwa wote, mzee baba.
ndio. Kusapoti kazi ya mtu ambaye kimsingi unampenda ni moja kati ya jambo zuri, lakini pia ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba ni mtu ambaye ana umuhimu sana kwako.
Ndio. Ndio, ndio.
Hii imeweza kudhihirishwa na mwanadada KAJALA usiku wa leo bwana, kuweza kuruka live, na tunafahamu kabisa kwamba nyimbo hii kali kabisa ambayo ni ya watu wawili, HARMONIZE pamoja na
Ndio. Na mtu mzima TUNDAMAN.
ya imeweza kuachiwa jana kama sikosei.
Ndio, ndio, imeachiwa jana, ndio.
Lakini leo tu usiku tumeweza kumuona mwanadada KAJALA akiweza kuruka nayo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi linaonyesha kwamba anamfuatilia aliyekuwa mpenzi wake, lakini pia mpenzi wake kwa sasa.
Ndio. Sawa.
Lakini pia ni meneja wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha tayari kuna mapenzi, lakini kuna kujali pia.
Ndio. Mapenzi liko shata shata. Sawa sawa. Nimeelewa moja kati ya kitu ambacho umekisema hapo kwamba kusapoti kitu ambacho anakifanya mtu wako wa karibu ni jambo jema. Sasa tunafahamu kama ambavyo umesema kwamba siku ya jana iliweza kuachiwa ngoma ya mtu mzima TUNDAMAN pamoja na HARMONIZE.
Ndio.
By the way, kwa faida ya watu ambao walikuwa hawana bando jana, ni kwamba hii ngoma inaitwa Badman, ilitoka jana, ina viewers zaidi ya 743,000 katika mtandao wa YouTube, lakini imekaa number 1 on trending kwa trending tab ya ngoma huko nchini YouTube, lakini pia ina likes zaidi ya 36,000 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima HARMONIZE ambaye ina zaidi ya subscribers milioni 3 na comments zaidi ya 4,700 zimeweza kuidondokea. Pengine mapokezi yalivyokuwa makubwa ndio amemshawishi mwanadada KAJALA, au ngoma yenyewe ni kali inajiuza mpaka mwenyewe KAJALA kutokana na upendo alionao na HARMONIZE pamoja na mapenzi ambayo alikuwa na ngoma kaamua ipromote na kuweza kuikatia maono usiku.
Ya, mimi nafikiri vyote kwa pamoja vinaendana, ndio maana tumeweza kumuona mwanadada KAJALA ameweza kuruka nayo live.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni kwamba ni ngoma kali, lakini pia ni ngoma ambayo imemhusisha mpenzi wake au mtu wake wa karibu, lakini pia tusisahau kwamba kwa sasa ndo meneja wa HARMONIZE.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo chochote kile anachokifanya ya ni lazima support kwanza ianzie ndani, ianzie nyumbani.
Ndio. Official manager. Ndio.
Ndio kitu ambacho mwanadada KAJALA ameweza kukifanya.
Ndio.
Wanasema wazungu wenyewe wanasema charity begins at home. Ndio kitu alichokifanya mwanadada KAJALA.
Charity begins at home. Ndio.
Ameanza yeye kama mpenzi wa HARMONIZE, yeye kama meneja wa HARMONIZE, ili kuweza kuirusha na kwenda mbali zaidi ya watu waweze kuiona na iwafikie watu wengi ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo pia.
Ya Bongo Tanzania, ndio. Na hata nje pia.
Kwa alichokifanya pia tunaamini kuna mashabiki wengi kutoka nje ambao kimsingi wanamfuatilia KAJALA katika peji zake.
Ndio.
Kwa hiyo hiki alichokifanya ni kusupport, lakini pia kuweza kuonesha mapenzi ya dhati kwa HARMONIZE.
Kwa HARMONIZE ni kitu kizuri sana na ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wameweza kukipenda. Nimeona comments za mashabiki wengi wanafurahi, wanafurahi, wanafurahi mpaka wanafurahi. Na watu wengi hawakutegemea kama KAJALA ingekuwa mapema kuweza kumblock simu wa muziki wa kimuziki wa HARMONIZE, simu nyingine mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Pengine hii inaashiria kwamba KAJALA anamuondoa moja kwa moja Rayvanny kwenye maisha yake na anamuongeza HARMONIZE.
Kwa ujio wa HARMONIZE tayari tumeweza kuona tayari umefunga milango kwa baadhi ya watu wengine akiwemo mzee mzima Rayvanny.
Ndio. Rayvanny.
Hii imeweza kutokea mapema ya leo tu kwa faida ya mtazamaji ambaye yuko online.
Bali alikuwa na bando pia.
Tumeweza kushuhudia mwanadada KAJALA akiweza kumunfollow na kumblock papo kwa hapo mzee mzima Rayvanny.
Ndio. Ndio.
Lakini pia Rayvanny akaona sio kitu, sio kesi wala nini, naye akaamua kumblock lakini pia kumunfollow.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wote wameunfollowiana tunaweza kusema.
Ndio. Yeah, tunaweza tukasema wamekaangana pia
Kwa hiyo hii yote imesababishwa na ujio au kurudi kwa mapenzi yake baina ya KAJALA pamoja na HARMONIZE. Kwa hiyo kaona ngoja amweke kando mtu ambaye kimsingi labda anaweza kawa kikwazo au zuio katika mahusiano yao.
na HARMONIZE. Ndio. Lakini pia sio tu kwa upande wa KAJALA pamoja na Rayvanny ambao wameweza kukaangana, lakini pia ameweza kujionyesha wazi kwa upande pia wa Paula pamoja na KAJALA pia. Ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufungiana milango mapema hii leo.
Ndio.
Kwa hiyo hamna tena connection kati ya upande wa KAJALA pamoja na upande wa Rayvanny Vanny Boy. Mashabiki wengi wameweza kupongeza na kusema kwamba Huenda kitu ambacho kilimkuta Harmonize siku za nyuma za kublokiwa, this time around kinamgeukia Rayvanny Vanny Boy.
Yeah, okay, hiyo imeweza kuonekana kabisa na imejidhihirisha wazi mapema leo kwamba Paula sasa tumeona naye ameingia katika ule mkumbo wa mazaa yake.
Ndio. Ndio.
Anamzungumzia KAJALA hapa kwamba baada ya KAJALA kuweza kumlima tofali Rayvanny, tumeona imegeuka upande wa pili pia kwa Paula ameweza kumpiga tofali vile vile Rayvanny.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo ile scene ambayo Harmonize alikuwa akicheza kama dada KAJALA sasa huenda tukaiona ikianza kutokea kwa upande wa Rayvanny pia.
Yeah. Rayvanny
Kwa hiyo tutegemee kuona mambo mengine makubwa makubwa ambayo yatafuata hapa mbele baada ya hili tukio kuweza kumalizika.
ambayo atakuwa anaendelea ku happen. Moja kati ya vitu ambavyo wanasema watu wanaweza wakasema, yani vijana wa sasa misemo yao wanasema wamempiga na kitu kizito kichwani.
Yeah.
Sasa hili ni pigo kwa Rayvanny kutokana kwamba Rayvanny siku za hivi karibuni nyimbo zake zimekuwa haziendi sana. Zimekuwa zina mapokezi mazuri ukiachana na nyimbo ya Wanaweweseka ambayo aliiachia yeye pamoja na Paula, ndio nyimbo ambayo ilimboost mpaka ikafika namba 1 on trending.
Ndio.
Lakini apart from that Rayvanny amekuwa ni msanii kama vile sio mbongo hivi. Ni mmoja kati ya wasanii ambao hawapewi attention hapa Bongo. Japo anajitahidi kwenda Albania huko kufanya collab, anajitahidi kwenda Ureno kufanya collab, yani collab za far away, lakini zimekuwa kama hazileti matunda humu ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Pengine Rayvanny kuna namna ambavyo atapata depression kwenye muziki wake kwa baada ya kumuondoa ya kuondokana na Paula kwenye maisha yake.
Kwa upande wa Rayvanny sifikiri kama anaweza akadondoka, kwa sababu kwanza tumekuwa tukimuona ni mtu ambaye yuko kimya, lakini anafanya shows zake nyingi bila kuhusisha kiki za mapenzi kama ambavyo watu wengine anafanya.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa Rayvanny sitegemei kuona anguko lake.
Brand yake itabaki pale pale kama ambavyo ilivyo.
Yeah, na nafikiri kwamba Rayvanny alikuwa ni mtu wa kwanza kuweza kufunga vioo baina ya yeye pamoja na Paula, japo kwenye swala la kublokiana tumeweza kuliona leo likianzishwa na KAJALA.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama unakumbuka last time wakati Paula yuko Urusi, Uturuki I mean.
Ya, ilikuwa ni Uturuki ile, sawa.
Na kilichokuwa kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba alikuwa katika masomo na moja kati ya watu ambao walikuwa wakisimamia show nzima alikuwa ni mtu mzima Rayvanny.
Ndio. Alikuwa ni mtu mzima Rayvanny, eh.
Sasa chanzo ambacho kilikuja kuweka wazi kwamba watu hao wameingia kwenye ugomvi ni baada ya Rayvanny kuweza kurudi na kurudiana na baby mama wake wa zamani.
Ndio. Fahyvanny, wangu tukimfahamu kama Faima wa Rayvanny.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuleta mikwaruzano lakini pia migongano baina yake yeye pamoja na Paula.
Ndio.
Kwa hiyo hii kitu ndio imeweza kuenda mbali zaidi na kupelekea wawili hao kuweza kuachana.
Ndio.
Hii imeenda mbali pia mpaka imemhusisha mzazi wake na Paula ambaye ni KAJALA.
Ndio.
Naye sasa this time around tumeweza kuona leo ameingia katika ugomvi huo na kuweza kumaliza kabisa mzizi wa fitina. Kwa hiyo tusitegemee tena kuona Rayvanny pamoja na Paula wakiwa pamoja, lakini tusitegemee kuona muziki wa Rayvanny ukishuka kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akifanya international na ana aim international zaidi kama ambavyo tunamuona akiwa anafanya.
Ndio. Tunamuona. Sawa. Ngoja sasa kwa sababu tunaona KAJALA amerudi kwa Paula, ngoja tuone ada kama itapatikana ya Paula, kwa sababu taarifa za ndani sasa ni kwamba Paula sasa hivi hana ada na ametimuliwa chuoni.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo ndio maana yuko Bongo anaonekana kila siku mtaani anazurura.
Ndio.
So let us all and see tuone kitu kita happen. Mimi naitwa Elvis.
Inaitwa Bella.
Mwishoni mwa video usisahau kutudropshia maoni yako comment section, tutakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma.